Kusoma UDOM mwaka 2009, nimeanza 2014 na digrii ya udaktari, nikiwa mmojawapo kati ya madaktari wa kwanza kumaliza pale UDOM.
Nimehitimu Chuo Kikuu cha Dodoma mwaka 2016 Petroleum Engineering.
UDOM bado tupo Sabasaba na tumetembelea baadhi ya wahitimu ambao wanafanya shughuli zao kwenye taasisi binafsi na taasisi za umma, lengo ikiwa ni kutaka kujua maendeleo yao baada ya kumaliza masomo. Na katika pitapita zetu tumekutana na banda la taasisi ya saratani ya Ocean Road, ambapo hapa tumekutana na Dr. Akanganyika Kasenene ambaye ni mbobezi wa mambo ya picha tiba na mionzi ya nyuklia. Ni mhitimu wa mwanzo kabisa katika kada ya udaktari, yaani Doctor of Medicine 2014.
Kwa sasa hivi mimi nafanya kazi katika saratani Ocean Road, kituo cha saratani Ocean Road. Baada ya kuhitimu Chuo Kikuu cha Dodoma nilibahatika kupata fursa ya kwenda kujiendeleza kimasomo kupitia Wizara ya Elimu, ambapo nilibobea kwenye mambo ya picha na mionzi. Na nishukuru UDOM imenijenga sana na ni mchango mkubwa sana kufanikisha mimi kufika hapa nilipofikia.
Huyo ni mmojawapo tu kati ya madaktari wengi wabobezi kwenye masuala mbalimbali ya udaktari, ambapo msingi wao mkubwa katika utendaji wao wa kazi ulianzia Chuo Kikuu cha Dodoma. Safari yetu ya kuwasaka wahitimu inatupeleka moja kwa moja kwenye banda la Kichina, ambapo hapa tunakutana na meneja msaidizi wa udhibiti ubora, Mhandisi Sara Cyprian, zao la Chuo Kikuu cha Dodoma mwaka 2014 katika kada ya uhandisi wa mafuta, yani Petroleum Engineering.
Nilipohitimu mwaka 2016, mwaka 2017 of course nilidelay, but 2018 nilipata fursa ya kujiunga na kampuni ya Lake Oil kwenye kitengo cha Lake Lubes, ambapo nilikuwa nafanya kazi kama mdhibiti ubora. Baada ya hapo nilifanya kazi kwa miaka 5, nikahamia kampuni inaitwa Delta Lubricants ambao kwa sasa ni meneja msaidizi wa udhibiti ubora. Nashukuru sana Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kuweza kunipa elimu ambayo imeweza kunifanya niweze kufanya kazi kwenye makampuni makubwa kama haya. Kikubwa naweza kusema engineering ama petroleum engineering ni multidisciplinary, yani kozi ambayo unaweza ukafanya chochote. Unajua ukimwelimisha engineer chochote anaweza akafanya. Kama mimi nilivyoanza nilikuwa kama mkemia, nilikuwa napima oil kwenye lab, lakini hata wenzangu pia nina mfano hai ambao nimemaliza naye petroleum engineer, anafanya kazi sasa hivi SBL. Wengine wako kwenye ujasiriamali wanauza oil pia, wengine pia wako kwenye mashirika tofauti ya serikali kama PURA, TPDC, EWURA na mengineyo.
But I know Sarah since 2018.
Namfahamu Sara toka 2018. Utendaji wake wa kazi ni mzuri sana na kila mmoja anafurahia uchapakazi wake kwenye kampuni hii. Na ameniambia kwamba alihitimu Chuo Kikuu cha Dodoma, hivyo itakuwa ni chuo kizuri sana.
When she told me that she's from University of Dodoma, I said it must be a very good university. Very, very good student, very competent students you have provided.
Safari yetu ya kuwasaka wahitimu kwenye maonyesho ya biashara ya kimataifa Sabasaba 2024 kwa leo hii tunaishia hapa, lakini bado tutaendelea kukukutanisha na wahitimu wengi ili ujionee jinsi UDOM inavyopika wataalam bora kutoka katika nyanja mbalimbali kwa maendeleo ya taifa letu. Langu jina ni Robert Mauya kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.